Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Eh bwana, muda wote walikuwa wanatambatamba na Chikwende, kumbe Chikwende ntua Mbagala. Simba kubwa numbwangu, tumeshinda 4-0 bila Mkude kati. Umeona mambo ya Simba?
Nimeona Mkude, nimeona.
Kwanza mimi nashukuru la kwanza. La pili ni furaha of course. Unajua usiseme kitu ukiwa una furaha sana unaweza ukaharibu. Lakini kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mungu la kwanza, lakini la pili wana Simba wana umoja sana. Umenifahamu vizuri bwana, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati kila mmoja alikuwa anaona. Refa inafikia hatua anaongozwa na watu. Yaani wachezaji ndio wanamuongoza, au sio? Lakini watu wametulia, au sio bana? Mwisho wa siku Mungu wa kwetu tumeshinda 4. Hii inadhihirisha kwamba Simba namna gani ilivyokuwa kubwa, au sio bana?
Mtafute.
Matarajio ya group stage kiukweli ni benchi la ufundi, au sio? Sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia, au sio bana? Ni kuleta furaha na wao warudishe furaha yetu sisi hapa, au sio bana? Chikwende waliokuwa anatambatamba naye kumbe ni tu Mbagala.
Gabo, Gabo, man of the match. Gabo.
Every time he comes to the stadium and people think it's me. So today I wanted to come myself, and I unfortunately I saw him also. So it means today he can't lie to the supporters. Now I'm here, but it's fine. It's good to see him.
So he's not your supporter. He's not your supporter. Oh, he's not your friend.
No, me, no, he's my friend. Even me, I like him. I like him so much. I like him so much.
So what you have to say for him? What you can say, and which gift you can give him?
Oh, you like gift? You give me gift.
I like gift because he's your fan and you look alike. You look alike.
No, the only gift I will give him that is that he must continue supporting Simba because Simba is the, I told you guys before. Simba is what?
Yes.
Simba is what?
Yes.
It's what? It's what? It's the university of what?
It's the university of football. Okay. Man of the match today.
Boys have really done well and we are proud of them.
You are going to the group stage. What's your opinion to the Simba?
Normally, before we started the Champions League, the players, the management, everybody, we decided that we take it game after game. So we went to Nigeria, we went to Zimbabwe, and now we are going to the group stage. So group stages, we're still going to take it game after game. It's one after the other. So we can't say anything for now. We will just make it one match after the other till we get to the ultimate.
How about Mapinduzi Cup?
It's still part of the plan, so we'll just go there and do our best.
Yeah,
Thank you.
Thank you very much.
MORRISON, what's your words to Simba fans?
Today, I'm also a Simba fan because I came here to support the boys.
Yes. Yeah, what's your
I came here to support the team. So we congratulate ourselves as Simba fans. We congratulate because everybody was waiting for the first goal, the second goal, the third goal, the fourth goal, and it came. So we love them. Like we can't do anything without the Simba fans. They always make us happy, and we are proud to represent them every day.
Ni wapi Simba wanajimudu? Unaweza kuona hata kikosi alichokipanga leo mwalimu, hakuna aliyetarajia, kwa sababu tumeona hata kwenye ligi kuu Tanzania Lali Bwana hatumuoni mara kwa mara, lakini leo kaja na alikuwa ni man of the match. Amecheza vizuri mno Lali Bwana, ameisaidia timu muda wote tu iwe na uhai.
Lakini pia amekuja Chris Mugalu ambaye hazoei kucheza mara kwa mara, lakini amemwamini, amempanga. Sasa ile ndio inaleta tafsiri ya kikosi kipana. Unahitaji kuwa na orodha ya watu wengi lakini hawatumiki, na kwa sababu mashindano yanaendelea, maanake anatumia wigo mpana ndio kuona wachezaji watakaowatumia kwenye michuano migumu kama hii. Kwa hiyo kwa ujumla wake mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu wote walikuwa wanataka qualify kwenda hatua inayofuata.
Mwalimu, mzungumzie sababu ya Meddie Kagere. Sababu ya Meddie Kagere alitolewa, aliingia kidogo akatolewa.
Yes, ameumia, lakini nadhani tulishaona kidogo Chris Mugalu alikuwa na makosa ya kiufundi hasa kwenye receive mipira na kuteb mipira. Ni kama vile alikuwa na tension fulani. Kuna mara ambapo mipira ilikuwa ni ya wazi, ni obvious kwamba ule mpira unakuja kwake ni wa control, akaondoka na wenzake, lakini akaa na mara anashuka yuko peke yake, mara apiga mpira inaccurate au off line pass. Kwa hiyo mwalimu akasema no, uhitaji kupoteza muda kwa sababu nje alikuwa na watu wa viboko pamoja na mzee Meddie Kagere. Kwa hiyo aliwafidi pale ili kuweza kujaribu kubadilisha pace na kufanya mabeki wa Platinum wasitoke kule, waendelee kubaki kule ili Simba ipate advantage ya kuwa na gap pale katikati ambako alijaza viungo wengi watano waweze kucheza free, watengeneze mashambulizi na mwisho wa siku wakashambulia. Bahati mbaya Meddie ameumia, amepigwa sukusuku, nadhani hakuweza kuendelea. Tunamjua Meddie ni mgumu, ni mvumilivu sana, lakini imeshindikana, imebidi madaktari nafikiri kwa ushauri wao atoke ili asiendelee kupata maumivu zaidi.
Kitu gani ambacho kimewatoa Platinum mchezoni kwa siku ya leo?
Mmoja nafikiri walikuja wameamini kwamba ile goli la kule ilikuwa linatakiwa kulindwa na mwisho wa siku washinde. Kwa hiyo walijaribu kucheza na mwamuzi kama kumviolate hivi, kama kumharasi ili kwamba aonekane kushindwa ule mchezo na mwisho wa siku wafanye kama watani. Japo na mwamuzi naye kuna mahali fulani mimi nimeshangaa kwa sababu wakati wa zile foul alikuwa na ile magic powder. Niliona kile kikopo kiko huku kiunoni kwake, amevaa nyuma kwenye sare zake, lakini hakukitoa. Uhitaji kusukuma wachezaji kwa mikono, alitakiwa achore mstari pale, alafu amwone mchezaji gani atavuka kile kialama, aende mbele, apunguze ile distance. Kwa hiyo ni kama walifanikiwa hivyo, lakini baadaye nadhani benchi la ufundi wakishirikiana na wachezaji wao waliwatuliza. Unaona hata ile penalty walikuwa wanataka kuigomea, lakini ilikuwa ni obvious kwa sababu Kapombe alikuwa anataka kutengeneza movement, alipita katikati yao wakamsandwich. Ilikuwa ni obvious kwa sababu ilikuwa ni ndani ya penalty box, lakini ilikuwa ni kwenye possible angle of scoring. Kwa hiyo kama alikuwa kwenye possible angle of scoring, maana ni kwamba alikuwa anakwenda kufunga. Kwa hiyo wakambana, ikawa ni lakini wakaruka goli moja. Kwa hiyo psychologically hawakuwa wazuri. Nafikiri walikuwa wamekuja tayari kwa kulinda ile goli moja ili waweze kupita kuwafunga goli la nyumbani kwao.
Matukio ambayo wameyafanya mashabiki wa Simba katika mchezo wa leo yanaleta taswira gani katika mpira wa Tanzania, hususan katika nchi ambazo zilikuwa zinatazama mchezo huu?
Ya, mimi niseme tukie mara mashabiki wabadilike. Unajua kuna vitu ambavyo kwenye mpira havina msaada. Yaani inaweza kusema ni ushamba. Japo watu wanataka kusikia mtu anaweza kumkumbatia chama. Why? Kwa sababu sio salama. Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuchukuliwa hatua kwa sababu wanaharibu usalama wa mchezo wenyewe, wanapoteza muda, lakini pia wale wanaweza kuwa na hoja mahali pa kusimamia wakati mwingine. Kwa mfano tumeona paka ametoka sio ametolewa na nani kwenye mfuko. Mambo ya ovyo. Paka acheze mpira, hata mngeleta paka milioni 1 pale, kama hamja train, hamli vizuri, hamna posho, hamna daktari, unafikiri mtashinda? Kama ingekuwa ni rahisi kutumia madudududu haya kienyeji na watu wangekuwa wanatumia, basi tunashinda. Lakini kwa nini watoto wa watu watoke jasho, wafanye mazoezi, watu wagharamike, waingize pesa? Kwa nafikiri shirikisho kama shirikisho, nadhani wana ndio mahali pa kuanzia. Najua hawakubaliani na hivyo vitu, kwa hiyo wanafikiri wanahitaji kuendesha elimu ya kutosha, kutoa ujumbe kutoka kwenye vilabu, na vilabu vinajua wapenzi wao wapunguze miemko, kwa sababu kwa mfano yule bwana aliyeingia angeenda kumgonga golikipa akadondoka, watu wanaweza kutengeneza story pale kwamba mimi nimetegewa, nimeumia, ndio maana tumefungwa, sababu kwa siwezi kucheza tena na nimeumizwa na mtu kutoka nje. Kwa ni mambo ambayo kwenye mpira wa kisasa katika nchi ya watu wastaarabu kama Tanzania, na tuna sifa nzuri duniani kule, nafikiri sio mambo ya kushabikia, ni mambo ya hovyo. Lazima ninyi waandishi wa habari myakatae, myapige vita, yanatuangusha, yanaonyesha ustaarabu wetu uliokuwa nao bado ni mdogo. Kama timu inacheza, hawa ni wageni na bahati nzuri sisi bado tunaingia viwanjani, kwa nini uingie kufanya vinaki?
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.